Hii Simba inapeleka habari gani kwa vilabu vingine ambavyo vinakwenda kukutana naye kwenye raundi ya robo fainali?
Nadhani ikishamalizika hatua kama hii, zile timu ambazo ni possible kukutana huwa viongozi wao au benchi yao ya ufundi wanaanza kuangalia mechi moja baada ya nyingine. Kwa mfano labda ASEC ana possibility ya kukutana either na RS Berkane ama Simba ama sijui nani, huwa wanakaa na kuangalia mpinzani mmoja baada ya mwingine. Kwa baada ya mechi ya leo, zile timu ambazo zinaweza kukutana na Simba, timu nne zinaanza maandalizi hivi sasa kuangalia mpinzani gani anaweza kukutana. Nina uhakika hakuna timu yoyote ambayo inatamani kukutana na Simba kwenye hatua ya robo fainali, hasa kama wataangalia mchezo wa leo, hasa kama wataangalia performance ya leo. Kila timu itaogopa na itakataa kukutana na Simba. Ni Simba ambayo imecheza mpira wa kiwango cha tofauti sana. Nakumbuka hapo hakuna mashabiki baba, lakini wachezaji walikuwa wanajimotivate wenyewe kwa sababu wanachokwenda kukipata ni kikubwa mno, kwa maana ya kuongoza kundi.
Ahmed, Ahmed,
Ahmed, hapa tuulize.
umepata nafasi ya kukutana na mashabiki wengi siku ya leo, pengine umetoa darasa na somo kuhusiana na kile ambacho kilipelekea timu ikafungiwa kuingiza mashabiki uwanjani.
Tumesha waambia wana Simba, lakini asante kwa swali lako kwa ajili ya kurudia tena. Nadhani kila mmoja ameona machungu ambayo japo hapa leo Mwembe Yanga tumeenjoy baba, lakini tusinge enjoy kama tungekuwa Benjamin Mkapa. Imagine lile shuti la Kibu unaliona live pale Benjamin Mkapa. Tazama yale machenga ya Mpanzu ungea
Wanyama watu wazima.
Simba kama vile tungebaki peke yetu Tanzania hapa tukafanya tunayofanya, alafu tukimaliza sherehe zetu watarudi wengine Burundi wakapumzike, waenda Burundi.
Waende wapi?
Kwa